Mchongo wa pili ambao umezungumza na E-News, AT anasema anaamini kufanya kazi na Konde Gang kuliko hata benki. Yeah, amezungumzia kuhusu kusign na hiyo record label, lakini pia amesema kwamba anaamini zaidi katika kufanya kazi na Konde Gang kuliko hata benki kwa asilimia 95 kutokana na vile ambavyo machizi wamejipanga. So taarifa zaidi na michongo zaidi anayezungumza kupitia E-News ya East Africa TV, AT.
Ilikuwa vipi kumtransform Anjella kutoka kwenye style ya muziki anafanya yeye mapenzi sana, wewe mfalme mduara, mkaitana mkatengeneza chemistry, ngoma ikatoka?
Kikubwa ambacho watu wajifunze, kuna watu ambao Mungu amewaumba kuwapa kipaji kama zawadi. Anjella ana kipaji kama zawadi. Kwa hiyo yuko huru kufanya chochote kama mimi. Mimi niko huru kufanya jambo lolote. Si ndio mimi niimba mama ntilie. Na mimi nikaimba nipigie na nyimbo zote zikafanya vizuri sehemu tofauti. Kwa hiyo ni yule yule ambaye anafanya mduara, ni mimi mwenyewe tu maamuzi yangu. Hata ukiniletea biti ya charanga sasa hivi nitaimba. Naweza nikarap lakini haitokuwa na ile flow kama watu wanarap, lakini si kwa sababu kuandika tu mashairi lyrics tafuta na flow nzuri. Unaweza ukarap lakini watu wakasema huyu sio asili yake kurap. Anafanya kama ana force lakini ikafanya. Kwa hiyo ni mtu mwenyewe tu, kipaji chako ulichojaliwa na Mungu, basi unafanya kile ambacho kinakukalia mbele. Lakini alifanya kila kitu mwenyewe na mimi mwenyewe hata sikutegemea kama anaweza akawa mzuri kwenye Sikumwandikia.
Kumwandikia?
Serious sikumwandikia. Ana talent sana, Anjella ana talent sana.
Umemtia wehu sana mule kwenye video, tunajiuliza Anjella ndo huyu kweli tunamjua sisi. Anjella unajua onekana innocent sana kwa watu, wewe umemtia wehu sana kwenye ile video.
Sanaa inabidi ubebe uhalisia wa kitu ulichokifanya. Ndio maana amekaa kwenye uhalisia na ile ndio inavyotakiwa. Ndio maana kila mmoja alikuwa kama kwake ni kushangaa kwamba huyu tunamfahamu sisi ndio yuko hivi. Kwa hiyo ni hivyo hivyo, ni sanaa tu kubeba uhalisia, amebeba uhalisia, amefanya kitu kizuri, ngoma imekwenda vizuri, watu wamepokea vizuri. Ya, tunaishi kwa amani sasa hizi, hamna tena wewe ulikuwa wa zamani. Kwa hiyo tuko mle mle kileo leo, sasa tutakwenda kwenye mstari. Yeah.
Sasa baada ya kuachia ile video kuna headline moja niliona kwamba AT amesainiwa Konde Gang. I hope ushakutana hiyo headline inasema hivyo. Wewe sababu uko hapa, hebu tunyoshe maelezo kuhusiana na iliko vipi?
Mimi sijasainiwa Konde Gang, lakini mimi ni mwanafamilia wa Konde Gang. Kwa hiyo na kazi zangu nafanya na wahusisha wao kwa asilimia 95. Sijui umeelewa? Kwa sababu niwaambie ukweli, kwa mimi, I don't know kwa watu wengine, mimi kufanya kazi na Konde Gang ni bora kuliko kufanya kazi benki.
Acha masiara.
Serious kabisa. Yaani na enjoy kuliko kufanya kazi pengine pote. Kwa hiyo ni watu ambao ni familia yangu na siwezi kuwa betray kwa jambo lolote. Labda siku hamu aseme bwana brother, mimi nimekuchoka nenda zako. Lakini sio rahisi kuja mtu kwamba bwana chukua crown njoo huku, achana nao jamaa katae. Yaani watu watajisumbua sana. Napenda kukaa kwenye sehemu ambayo nimepewa heshima. Kwa hiyo ameniheshimu, naendelea kumheshimu. Amepromise kunisaidia mimi na watu wangu wa Zanzibar. Mimi nasimama pale pale kwa sababu najua plani za Harmonize juu ya kile ambacho alichokisema. Ni kikubwa na kina mipangilio vitu vingi, mimi ndo naelewa, ambao haelewi ataongea.
Umesema unafanya kazi kwa asilimia 95 kwa kuwashirikisha Konde Gang. Why hiyo asilimia 95 ungekuwa unajitegemea mwenyewe 5 na hapa wale? Ndio maana watu wanazua maswali kama hivyo. Wewe sasa hivi ni Konde Gang moja kwa moja.
Ni kwamba ukisema mimi ni Konde Gang hujakosea, lakini kusainiwa kwenye Konde Gang ndio sio kweli. Lakini ikitokea kila mtu ataona. Hakuna haja ya kuficha eti. Kufanya kazi ni kama mimba tu. Tutaficha, unatema mate, hamna, tumekula chakula kibaya, tumbo likishakuwa kubwa, haya kile chakula vipi? Kwa hiyo mimi kwangu ni fahari na kuweka wao asilimia 95, kwa sababu hata hapo kabla nyimbo mimi na Anjella kila mmoja alijua hamna huyo atakuwepo. Watu walikuja kwenye EATV hapa wakasema mimi ndo mfalme, hatuwezi yule, kaishiwa. Mimi nikakaa kimya, sikumcrush mtu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ninavyowaweka hivyo manake Harmonize anaelewa system ya mziki inavyokwenda katika bara letu la Afrika. Na mimi lengo langu ni kuonesha watu nilicho nacho. Sijui umeelewa? Kwa hiyo lazima watu niwaoneshe nilicho nacho kupitia Harmonize. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kama jambo nikifanya litakuwa lina madhara, akiniambia hii hamna, lazima hiyo hamna. Akiniambia hii ngoma bro haijakaa pale inapotakiwa, siwezi nikalazimisha, lazima nipeleke.
Mlishaongea masuala ya kusaini mkataba uwe chini yao kabisa, Konde Gang wasimamie kazi zako.
Hatujazungumza bado. Ndio maana nikasema mimi ni mwanafamilia. Sijui umeelewa? Mimi ni mwanafamilia. Wewe ukishakuwa mimi hapa, sawa? Kuna watu wa ndugu zangu ambao mimi wananiita mimi mjomba. Sijui umeelewa? Wewe unafikiri mimi nikifa watakuja kurithi mali yangu hata moja? Lakini si watu kwenye familia watarithi nani? Watoto wangu. Kwa hiyo watu kama kina Ibra ni watoto wa Hamo.
Lakini mimi hapa ni mtu kama vile bana anko. Sijui umeelewa?
Wewe kwa hiyo wewe ni mjomba Konde Gang.
Siku akiamua bwana. Yaani nachukulia mfano, sio kama Harmonize tuna undugu wa taifa. Sijui umeelewa, sisi ni taifa moja, Republic of Tanzania, na tunajivunia kwa hilo. Lakini sipo katika kazi kama alivyo Ibra kwamba yuko tayari sign it. Sawa, mimi ni bado. Siku ikitokea watu wataona. Ndio maana nasema mtoto wa mjomba mpaka mjomba amue mwenyewe kumpa mali, bwana mjomba, mimi naona kama hapa tena dunia naacha mkono. Kuna nyumba yangu fulani mjomba pale utachukua na shahidi ni huyu.
Kwa hiyo AT Konde Gang atambulike kama mjomba wa Konde Gang, chawa wa kujitegemea, chawa wa Konde Gang, au tumpe jina gani la kimjini mjini aende nalo sawa kwa anavyofanya na muziki wake na ushirikiano wake kwa Konde Gang.
Bwana, yani vijana bwana eti chawa. We, kama mtu anaona mimi ni chawa anyoe upara, biashara ishe. Ila mimi naamini ni mfanya biashara ambaye nafanya biashara na Harmonize. Mziki ni biashara, mimi nafanya biashara. Na kila mtu ana haki ya kufanya kazi na mtu ambaye anajisikia kwake atampa faida. Sijui umeelewa?
Kuelewa?
Na ndio maana watu wengine katika kusoma, mtu kachagua science, huyu kachagua art, ameona yeye kwamba akikaa huku anaweza mambo yake akafanikisha vizuri, ndio uelewa wake uko vizuri. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo mtu kama yeye anaamua kuniita mimi chawa, ni maneno yake yeye tu atakavyojisikia.
Yeye mwenyewe.
Tena hilo chawa mimi naona afadhali, kuna neno moja ni la aibu kuliko hata chawa, linaitwa hushi.
Ushi.
Nenda Zanzibar kamwite mtu hushi kama hatakupiga mawe. Ni neno la Kiswahili linaitwa hushi. Yaani hushi ni yani sisi tulikuwa tunaita kampambe, sasa kampambe ni cha mtoto kuliko hushi. Hushi mwenyewe ndo anajifanya nguvu kuliko hata mke wa bosi au mume wa bosi.
Hiyo noma hiyo.
Umeona? Hata hivyo akiita waite wao.
Waite wao.
Lakini mimi ninachojua nafanya biashara ya mziki kupitia watu ambao wananithamini kina Harmonize. Niko Konde Gang, kwa hiyo nafanya kazi na Konde Gang. Ikitokea nimesainiwa watu wataona, lakini wasitegemee kwamba eti mimi
Ila sasa hivi bado haijawa wazi.
haija wazi. Kilichokuwepo sasa hivi acha tu nifanye kazi na kesho kutwa Harmonize ameclear kila kitu, nenda nikafanye video zingine. Kwa hiyo naenda kufanya video zingine tu.
Amekulipia yeye mwenyewe.
Yani nasema hivi, Harmonize amelipia kila kitu.
Amekulipia kila kitu.
Vipi akaleni na makali wake.
Upewe nini tena AT?
Nipewe nini? Sijui wewe unataka kunipa nini? Labda sasa unipe jini nihangaike naye, maana mengine yote mimi nishayaona.